Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi TASAC Nahodha Musa Mandia amehudhuria katika hafla fupi ya uzinduzi wa meli ya mizigo inaitwa Jihang 2 ambayo itakuwa inafanya safari zake za usafirishaji wa mizigo kutokea Tanzania kuelekea Congo DRC. Meli hiyo inamilikiwa na kampuni ya Ancora Shipyard Limited.
Kwa hakika tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, lakini tushukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweka milango wazi kwa uwekezaji. Leo tulichoshuhudia hapa ni meli ya pili katika meli nne ambazo zinajengwa hapa katika bandari yetu ya Karema ambayo inaendeshwa na Mamlaka ya Bandari Tanzania, na meli hizi zimejengwa na kampuni ya madini yenye migodi yake upande wa pili wa ziwa Tanganyika kwa maana ya DRC, ambapo watakuwa wanasafirisha mizigo kutoka DRC kuileta hapa Karema na kutoka Karema itasafirishwa kuelekea bandari ya Dar es Salaam. Meli hizi nne zinazojengwa hapa kila moja ina uwezo wa tani 2000 metric tons, ambazo ukitranslate katika lugha ya malori ama ya trucks, tutahitaji trucks zisizopungua 270 mpaka 300 kuweza kubeba mzigo wa meli moja. Hili sio jambo dogo. Hapa tunatengeneza fursa za ajira kwa vijana wetu, lakini pia itasaidia kuongeza kipato cha nchi yetu kwa ujumla wake. Tunachotegemea ni kwamba treni yetu ya SGR itafika kwenye bandari hii ya Karema na hivyo itaweza kuongeza ufanisi kwa sababu SGR ina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa. Meli moja inaweza ikachukuliwa na treni nzima ya SGR ambayo inaweza ikavuta tani 2000. Kwa kuwa meli hizi zitakuwa ni nne na kwa umbali uliopo baina ya bandari ya Karema na bandari ya Kalemi na kwa spidi iliyopo katika vyombo hivi vinavyojengwa ni kwamba meli moja inaweza ikafanya trip mbili kwa siku. Kwa hiyo tunategemea tunaweza tukapata tani 4000 kwa siku kutoka kwenye meli moja. Kama zote meli nne zitafanya kazi, maana tunazungumzia tani 8000. Kama ni tani 8000, maana yake ni treni 8 block trains ambazo zitakuwa zinachukua mzigo kutoka bandari hii ya Karema kupeleka Dar es Salaam. Ni pesa nyingi sana ambazo zitasaidia katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Lakini sio hivyo tu. Nilichojifunza kutoka kwa wajenzi wetu hawa ni kwamba waliajiri vijana wengi, sina hakika na idadi yao, lakini vijana ambao wamefanya kazi ya kujenga meli hizi ni vijana ambao wametoka katika eneo hili la Ziwa Tanganyika. Lakini hapa tulipo tuko Katavi. Kwa hiyo vijana wa Katavi wameweza kupata ajira, na tunafikiria huko mbele tunakokwenda, kutokana na ujenzi ambao wameufanya hawa mabwana na klasi ambayo wanayo, pengine ingekuwa ni busara kufikiria kuwa na kiwanda cha ujenzi wa meli katika bandari hii ili iweze kuongeza pia mapato katika serikali yetu ya mkoa, lakini taifa kwa ujumla wake, na hivyo kutengeneza ajira kwa vijana wetu.
Naye kaimu meneja usajili na ukaguzi wa meli TASAC Injinia Saidi Kaheneko amesema ujenzi huo wa meli umeanza tangu mwezi wa 5 mpaka sasa ni miezi 6, ambapo meli mbili tayari zimeshakaguliwa na tayari kuanza safari zake za usafirishaji wa mizigo kutokea Tanzania kwenda Kongo na kutokea Kongo kuja Tanzania.
Sisi kama wadhibiti wa usafiri majini tuliweza kufanya kazi yetu kuanzia kama nilivyosema awali, kuanzia kwenye upande wa michoro meli kuanza, kwenye upande wa key laying kwa maana ya kulaza mkuku wa meli tulikuwepo hatua zote za ujenzi mpaka zinapokamilika, na ndio maana mnatuona mpaka leo pia hapa tunafanya shughuli hii ya kuishusha meli na sisi pia tupo. Kwa hiyo meli hizi zimetengenezwa ziko nne. Ya kwanza ilishuka na jana tulifanyia majaribio ambayo tumeiona inakidhi viwango vya kiusalama. Yale mahitaji yote ya kiusalama imeweza kutimiza. Kwa hiyo hapa tunaandaa kuweza kupatia vyeti kuweza kuanza kutoa huduma katika ziwa hili, Ziwa Tanganyika. Meli yenyewe ina urefu wa mita 70, upana wa mita 15, lakini na kina cha pamoja cha mita nne na nusu, lakini kina cha kubebea mzigo ni mita tatu na nusu kama mnavyoona hapo nyuma, rangi za utofauti hizo, manake mzigo utaishia hapo kwenye rangi zinapopishana. Kwa hiyo meli hizi kwetu sisi kama mamlaka tunajivunia kwa sababu kwanza tumeshiriki katika usimamizi wake, kwa hiyo usalama wake Kwa maana ya mzigo utakaobebwa, usalama wa wafanyakazi ambao utakuwepo humo, sisi tunawahakikishia kwamba meli iko salama, na hakika tunasubiri, kuna mapungufu machache ambayo yanarekebishika. Tutafanya sea trial kwa maana ya majaribio kuweza kuangalia performance yake, maana leo imeshuka. Ile ya jana ya kwanza Jinhan 1 tulifanyia majaribio ambayo ilikidhi vigezo. Hii imeshuka leo, baada ya muda kadhaa watatuita, tutafanya majaribio pia na hii kujiridhisha kwamba imeweza kukidhi vigezo vya usalama ili tuweze kuwapa vyeti na huduma ziweze kutolewa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Ankola Shipyard Limited ameipongeza serikali kupitia TASAC kwa ukaguzi wao mara kwa mara na amefurahishwa na zoezi la uzinduzi wa meli hizo mbili katika bandari ya Karema iliyopo mkoani Katavi.
The capacity of this four vessel is 2,000 tons. And today we are very appreciate TASAC come again for the inspection. And today the launching of the second vessel is very successful. And thanks for the TASAC and thanks for the local workers. We are together, so everything will be okay. Thank you very much.
Naam, nikiripoti kutoka hapa katika bandari ya Karema iliyopo katika mkoa wa Katavi, ambapo siku ya leo imeweza kuzinduliwa meli ya pili ya mizigo hapa inatoka hapa Tanzania kuelekea Congo DRC, ambapo mgeni rasmi wa tukio hili alikuwa ni mwenyekiti wa wakurugenzi wa bodi ya TASAC. Nikiripoti kutoka hapa, langu jina ni Edita Chiwaligo.